Faida ya nne, faida ya nne ilikuwa ni faida nyeti, dini iliyokuwa Maka kabla mtume hajapewa utume. Anaweza kauliza mtu sasa, mtume alikuwa anaenda kuabudu hapo hajapewa utume, alikuwa anaabudu dini gani? Ama suala, kuna mmoja katika mashekhe wa nyumbani mwahi kukutana naye, subhanallah, sikuletaga hii dalili, ningeletaga hii dalili japokuwa na nimeleta na zenyewe zinatosha, lakini na hii ningeleta ilikuwa na pahala pake, na hili limenifanya nizingatie nilipokuwa nafanya muraja. Wallahi, watu ambao wako na elimu, elimu yao haitazidi mpaka kufundisha vitabu. Alilmu yazidu bilinfaq walmal yaqilu bilinfaq, sadaqa Ali bin Abi Talib au kama qala. Amesema ukweli Ali, elimu inazidi kwa kuitoa, mali inazidi kwa elimu inazidi kwa kuitoa, mali inapungua kwa kuitoa. Wallahi, ukitaka uwe shehe wa ukweli, unawajibia watu maswali ukweli, kuwa na madarasa ya kufundisha vitabu. Huyu mtu aliwahi kunisumbua akaniambia, mnasema baba yake na mtume yuko motoni, mama yake na mtume yuko motoni, tuambieni dini yao. Huyo Islam nani alikuwa ni mtume wao? Ndio anasema nani alikuwa mtume wao? Anasema hivyo mpaka waingie motoni. Kwa nini waingie motoni? Waja mtume hajapata wahi. Ibn Hajar anasema fayatahannath, mtume alikuwa anaenda katika bonde hilo, yatahannath, hiya bimaana yatahannaf, ay yattabi'u alhanifiyata wa hiya dinu Ibrahim. Yani hii yatahannath maana yake, toa hii the weka fe, yatahannaf, yani maana yake alikuwa anafata mila ya Ibrahim, alikuwa kwenye bonde hilo akiabudu kwa kufata mila ya Ibrahim. Walfa tubaddal tha fi kathiri min kalamihim, Warabu kuna wakati wanapenda kubadilisha fa wanaweka the, yatahannath wanakusudia yatahannaf. Waqad waqa'a fi riwayat Ibn Hisham fi sira yatahannaf, na pako upokezi wazi wazi kwenye sira, badili yatahannath yatahannaf, yani yatahannaf alikuwa anaabudu kwa dini ya Hanifia ya Ibrahim. Au tahannuth ilqa alhinth wa huwa alism. Lakini mtu akasema basi tuambie maana ya tahannath, basi mshabadilisha, msema hii the ni fe yatahannath, basi tuambie maana ya tahannath. Yatahannath ni na maana ni kushusha madhambi, kushusha mzigo madhambi, kama qila yataatham wa yataharraj wa nahwihima. Mtu akiabudu unakuwa unavutia madhambi yako. Waarabu wanasema yuko anashusha mzigo wa dhambi. Yuko anafanya nini? Anasali, anashusha mizigo ya madhambi yake, kwa sababu kisali unavutiwa madhambi. Kwa hiyo kusali ni kuporomosha mizigo ya dhambi. Hii ni faida watu kwa Uislamu. Sali wa anta muqin, na uko na yaqini kwamba unavutiwa madhambi yako. وهو يتعبد، هذا مدرج في الخبر وهو من تفسير الزهري كما جزم به الطيبي ولم يذكر دليله. Alikuwa katika sehemu hiyo bonde anafata dini ya Ibrahim akiabudu. Hii akiabudu ni neno aliiweka Imamu Zuhri, ule mpokezi ambaye walikuwa limtia dosari baadhi ya watu. Na hiyo tukufu wa Islam kumtia Imamu Zuhri dosari ni kwamba ni dalili kwamba hauwezi ukasalimika hata uwe mwema aje, hata uwe shehe mzuri aje, huwezi ukasalimika, lazima ndimi zitakutamka, lazima utakusema shekhe. Yaani mtu anakutana anaacha kuzungumza haki, basi sitaki watu niseme, watu wanasema sana. Wewe zungumza haki shekhe, maana uizungumze usiizungumzi watakusema tu wanadamu bana, watakusema. Imamu Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu kimoja kizuri kweli alikiita Kashfu Niqab an Abatil Abi Ghudda. Mwanzoni amezungumza watu wanamlaumu gisi huwa anapiga radu sana, wakamlaumu akasema, kwa nini baadhi ya watu hawapuuzi Sheikh Al-Albani, kila mtu unamjibu. Akaonyesha kwamba kumjibu mtu inahitajika, hasa akiwa ule mtu alileta majanga.
Na akaonyesha kwamba kama ukufanya hivyo unaweza haki ikafichamana. Naam, wakina Sheikh Ibn Baz hawakuwa wanapiga piga radu sana. Ukimpiga radu na kuachia, anamwachia Allah jitetee, Allah mtetee. Na kawaida ukimwachia Allah kutetee, yeye anakuteteaga vizuri kuliko wewe kujitetea. Wakaambia Sheikh Al-Albani, ukiwa haki yako inajulikana, wewe bainisha haki, usingoje kujibu kila kitu, usingoje kujibu kila kitu, acha mambo mengine, Allah kutetee. Akawa ametoa faida kwamba mimi watu wawili ndio mimi nitakuwa nawapiga radi. Sheikh Al-Albani akatoa faida, mimi napiga radi watu wawili baada ya kumpa hiyo nasaha. Mtu wa kwanza ni mtu kanianza, kaingia kwenye anga langu. Huyu mtu mimi itakidi nikimwacha nitakuwa nimewafungulia njia wengine wenye hawana adabu wafanye kitendo chake. Watasema hata fulani alimpiga radu, sasa ikaa kimya na sisi tumpige. Mtu akiingia kwenye anga langu akanichokoza akanipiga radu, nitampiga zaidi yake mpaka atachoka. Atanipiga radu moja, nampiga radu 10. Kuna hata vijana wako katika hiyo hali katika dawa. Wewe mchokoze tu mara moja, atakupiga radu 10, 15, 20. Hawa vijana wako. Akasema Sheikh Al-Albani, na sababu ya pili au mtu wa pili mimi nampiga radu ni mtu ambaye anakosea kwa makusudi. Yeye anajua kama hii ni kosa, lakini anafanya kwa makusudi. Huyu mtu simuachi, ili hata siku nyingine akitaka kukosea kwa makusudi asisubutu. Hiyo ndio kisa alivyotetea Sheikh Al-Albani kwenye hicho kitabu. Kisha akafanya tu shairi la mshairi alipoimba kwamba mwanadamu hauwezi ukasalimika na watu kukulaumu hata uishi fi jabalin wa'ir, yani mlima ambao haupandiki, hauishiki. Hata uishi kwenye mabawa ya ndege inakupeleka unaishi tu angani, auonekanaje huko angani, watakusema wanadamu. Kwa hiyo Imamu Zuhri kasemwa Sheikh. Imamu Zuhri ndio alifasiri hadithi yatahannath, manake wa huwa yataabad, ni ibada. Lakini hivyo ndio kisa alivyosema Imamu Tibi, lakini hakuzungumza dalili. Naam, fi riwayat muallif min tariqi Yunus anhu fi tafsir ma yadullu ala al-idraj. Pako upokezi kwamba haya ni maneno ya Zuhri, si maneno yako kwenye hadithi.